Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhef Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana kumjibu bidada Odhef Marekani, hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kutoboa siri na kuzungumza kuhusiana na wanawake wote hapa nchini Tanzania, especially wale maarufu ambao wamekuwa wakisumbuka sana kupata watoto, ikiwemo mwanadada Zuchu, ikiwemo mwanadada Wema Abraham Sepetu na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania ambao hivi sasa wamekuwa wakiteseka sana kupata watoto. Kwanza kabisa Mange Kimambi alimzungumzia mwanadada Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu hata iweje hatoweza kuzaa na Diamond kwa sababu Zuchu hana kizazi, kutokana na yale ambayo yanasadikika ya kwamba Zuchu na Diamond bana kiukweli wamefunga ndoa kuzimu, kwa maana kwamba kuna namna ambavyo wamekuwa wakitumikia miungu ambayo sio miungu ambayo imekuwa ikitumikiwa na baadhi ya watu, na hiyo miungu bana imekuwa ikiwapa masharti Zuchu na Diamond ya kwamba ili waendelee kupata umaarufu, ili waendelee kujipatia pesa, hawatakiwi kuzaa. Kwa maana kwamba hizi taarifa ambazo amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kwamba amekuwa akitoka katika mahusiano yeye na Diamond, kutoka kimahusiano kwenye macho na masikio ya watu ni uongo, ila kutoka kimahusiano kwenye mambo yao huko kwenye hiyo mizimu ambayo amekuwa akiiabudu ni kweli, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu wamekuwa wakitoka kimahusiano huko kwenye mizimu yao ambayo wamekuwa wakiiabudu. Na Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hamtakaa msikie hata siku moja Zuchu akibeba mimba kutoka kwa bwana mkubwa Diamond, na hata kama ataachana na Diamond, Zuchu hataweza kubeba mimba. Maisha ya Zuchu yataendeshwa kama maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala baada ya shabiki ambaye amekuwa akifuatilia live ya mwanadada Mange Kimambi kumuuliza kwamba hivi kweli Zuchu anaweza kabeba mimba kutoka kwa bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo alimjibu mwanadada Mange Kimambi ushabiki na kusema kwamba Diamond na Zuchu bana, kumbe bana ndoa yao wamefunga huko kwenye mizimu ambayo wamekuwa wakiabudu ili wapatie pesa bana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii, na baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono vile kile kitu ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huenda bana ikawa ni kweli, na ndio maana Diamond alizaa fast fast watoto wake sijui wanne, mwisho wa siku ametulia kwa sababu anajua kabisa kwamba hivi sasa anakula tu starehe, kwa maana kwamba hataweza kuzaa tena, kwa maana kwamba hataruhusiwa kuzaa tena. Lakini kwa upande wa Zuchu hana mtoto hata mmoja, na sidhani kama anaweza akapata mtoto juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi. Ni kauli ambayo kiukweli imeungwa mkono na baadhi ya mashabiki. Sasa baada ya Mange Kimambi bana kuzungumza hayo, huenda kwa labda hii live ya mwanadada Mange Kimambi ya TikTok huenda mwanadada Zuchu aliiona bana, kwa sababu juzi kati hivi wakati Zuchu ameenda kutembelea kituo fulani hivi cha watoto yatima, ilionekana kwamba kama vile aliulizwa swali na moja mwandishi wa habari juu kile ambacho huwa kiendelea kutrend kupitia jamii kusema kwamba ni kweli anaweza kuzaa na bwana mkubwa Diamond. Jibu ambalo amelijibu mwanadada Zuchu kiukweli limewashangaza watu wengi na kuamini kile ambacho kikizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda karabaki na ukweli. Zuchu alizungumza sio kwamba kwanza kabisa mwandishi wa habari naomba unitakie lazi, kwa sababu swala la mimi kusema ya kwamba sina mtoto ni swala ambalo sio la kweli, kwa sababu ili uitwe mama sio lazima uzae mtoto. Unaweza ukaitwa mama kwa watoto wa ndugu zako, lakini pia unaweza ukaitwa mama kwa watoto wa watu wengine ambao upo nao karibu, kwa maana kwamba mimi na mwenza wangu Diamond na watoto, na wale watoto wa Diamond ni wa kwangu. Sasa unanihitaji kwamba sina watoto wakati watoto wa Diamond ni wangu. Sasa hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu, dhahiri shida kwamba amemjibu moja kwa moja Mange Kimambi juu ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Mange akizungumza kupitia ukurasa wake wa TikTok kusema kwamba Zuchu hataweza kubeba ujauzito kwa sababu ya maagano ambayo ameyafanya na bwana mkubwa Diamond huko kuzimu kwao ambako amekuwa akikutegemea, kwa maana kwamba ili aweze kupata umaarufu, lakini pia ili aweze kujipatia kipato. Kwa hili ambalo amelijibu mwanadada Zuchu kusema kwamba watoto wa Diamond ni wa kwake na wala yeye sio mgumba, itoshe tu kusema kwamba amemjibu Mange Kimambi kusema kwamba yeye sijui hataweza kupata mtoto kwa sababu watoto waliokuwepo ni wa bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Bana Zuchu amekuwa akimjibu mwanadada Mange Kimambi kama vile kisomi hivi, kwa sababu hatujawahi kusikia hata siku moja Zuchu akimjibu moja kwa moja mwanadada Mange Kimambi, lakini kupitia interview mbalimbali yale ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Zuchu yanakuwa akimlenga moja kwa moja mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu bana, adui yao mkubwa ni mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza mabaya kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Mara kadhaa amekuwa akimzungumzia Zuchu kuonekana kwamba anajipendekeza sijui kujikomba kwamba kwa bwana mkubwa Diamond, lakini pia alifika mbali zaidi Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba atapambana kila anavyofahamu yeye mpaka avunje penzi la bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa na bwana Mkubwa Diamond katika mahusiano. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa huenda ikawa haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi labda tu kumchafua mwanadada Zuchu ili ajisikie vibaya kwa maana kwamba azai sijui mgumba ili aweze kuachana bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu amemjibu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba watoto wa Diamond ni wa kwake. Ni kitu ambacho kikweli mkuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mdogo jamii. Lakini mpaka hivi sasa ni kweli bwana mwanadada Zuchu hana mtoto kwa mujibu wa taarifa za kwenye mitandao, lakini wanaojua mambo walipeleleza maisha ya Zuchu na kusema kwamba Zuchu bana ana mtoto mmoja amemwachia dada yake, lakini hakuna mtu ambaye anajua obviously, kwa sababu hata mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, hakuwahi kuweka wazi kama ni kweli ana mjukuu kutoka mwanadada Zuchu. Kwa dhahiri shahiri kwamba Zuchu mpaka hivi sasa hana mtoto, lakini pia dhahiri shahiri kwamba Zuchu ni mgumba kwa kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu tokea wewe na bwana mkubwa Diamond hatukuwahi kusikia hata akijitangazia kwamba ana ujauzito, japokuwa kwa kipindi fulani hivi kama vile kulikuwa kuna maneno yakiendelea kusema kwamba sijui Zuchu mjamzito, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba hakuna ujauzito wowote, kwa sababu huwezi kuficha ujauzito bana, kutokana na kadri siku zinazozidi kwenda tumbo lazima lingekuwa kubwa, lakini mpaka hivi sasa tunamwona Zuchu yuko flat kwa maana kwamba hana ujauzito. Kwa kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, huenda ikawa labda ni kweli bana, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond bana wana maagano yao huko kuzimu, kwa maana kwamba kule ambapo wamekuwa wakijipatia pesa, na ndio kiko ambacho kinapelekea kusababisha yeye na Diamond washindwe kupata mtoto. Na Mange amethibitisha watu ya kwamba hamtakamsikia hata siku moja mwanadada Zuchu akiwa na watoto, lakini Zuchu amemjibu Mange Kimambi kusema kwamba watoto wa Diamond ambaye ni mwenza wake ni watoto wake, kwa maana kwamba ili uitwe mama sio lazima uzae kutoka kwenye tumbo lako, unaweza kuitwa mama kwa watoto wa ndugu zako, lakini pia hata watoto wa bwana mkubwa Diamond wamekuwa wakimuita Zuchu mama, inatosha pia. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu yake ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumjibu mwanadada amini amekizungumza Zuchu kama vile kumjibu mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani? Nadhani kwamba ni kweli kile ambacho amezungumza Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu na bwana mkubwa Diamond ya kwamba wamefunga ndoa huko kwenye maagano yao ya kuzimu. Nadhani kwamba ni kweli Zuchu hataweza kubeba ujauzito tena kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi na kutoboa siri kusema kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa katika masuala ya ushirikina huko kwenye kuzimu, kwa maana kwamba kuna mambo ambayo alikuwa akiyafanya kwenye hayo maagano ili aweze kujipatia kipato. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kana mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe. Baki nasi for more updates.